Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umesema bado haujafikia lengo la ukusanyaji wa chupa 300,000 za damu, huku mahitaji ya damu yakiwa ni makubwa. Hivyo umeiomba jamii kuendelea kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wenye mahitaji. Afisa mhamasishaji wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki Bi Fatma Mjungu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la uchangiaji damu lililofanywa na asasi ya Mothers Helping Mothers kwa kushirikiana na taasisi nyingine za masuala ya kijamii.
Mahitaji ya damu, unajua hatujaweza kutosheleza mahitaji ya damu kufikisha chupa 300,000 za damu kwa mwaka. Kwa hiyo bado damu inahitajika, na ukizingatia kuwa kila leo kuna wahitaji wa damu aina tofauti tofauti. Kuna watu wanapata ajali, kuna kina mama wanajifungua, kuna operesheni kubwa za kitaifa zinafanyika kama za moyo.
Kila siku tunasikia wamama wajawazito wanafariki kwenye uzazi kwa kukosa damu. So tumeona ni tatizo. So kwenye tatizo inabidi ipate ufumbuzi. So tukaona hapa kuna kitu ambacho tunaweza tukasaidia, na tulikuwa tunaomba jamii kama jamii iweze kuwa na mazoea ya kuja kujitolea kuchangia damu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Asasi za vijana zinazopigania haki ya vijana Balehe Tanzania imesema katika kipindi cha wiki 3 zilizopita wamefanikiwa kuwafikia vijana wasiopungua milioni 2 kwa kuwapa elimu ya afya ya uzazi kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni sehemu ya kampeni yao. Akizungumza na Kurasa leo, afisa mawasiliano wa asasi ya vijana ya Youth Action Movement Tanzania Bwana Lameck Lawrence amesema vijana wengi wamekuwa wakichukulia elimu ya afya ya uzazi kama ni elimu kwa wale waliopo katika mahusiano ya ndoa pekee na kusahau kwamba via vya uzazi havisubiri ndoa.
Dhumuni la kampeni yetu lilikuwa sio kuwafundisha vijana kwamba njia gani ni nzuri kwa wao kutumia, ila dhumuni la kampeni yetu lilikuwa ni kuhakikisha vijana wanapata taarifa sahihi kwamba huduma hizi zipo na zinapatikana kwenye vituo vya afya na waweze kwenda kuzitafuta kule, maana nyingi ya huduma hizi zinatolewa bure kabisa, lakini taarifa vijana wengi walikuwa hawana. Vijana wamekuwa wakichukulia swala la afya ya uzazi kwa mtazamo kwamba ni issue ambayo inawahusu sana wale ambao wapo kwenye ndoa, na kusahau kwamba kukosa taarifa sahihi za afya ya uzazi hasa hasa kwa vijana imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa mimba za utotoni.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeshauriwa kuanza kujenga utamaduni wa utoaji wa elimu ya mara kwa mara kwa wananchi kuhamasika kupima afya zao ili kukabiliana magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo kwa sasa yanaonekana kushika kasi zaidi hapa nchini. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la upimaji wa macho na magonjwa ya kisukari kwa wakazi wa Mikocheni, zoezi lililoendeshwa na taasisi mbalimbali za afya katika eneo hilo.
Elimu haitolewi ya kutosheleza. Lakini mbili ni ule mwamko, kwamba watu hawana mwamko wa kutaka kufanya mazoezi. Lakini pia tatu, saa nyingine mazingira tunayoishi, kipato yamkini saa nyingine kinachangia kuwa mtu anaona ana labda fedha ndani ya nyumba, kumwamka kwenda kufanya mazoezi, hawezi kufanya mazoezi. Lakini sisi tukifanya jambo kama hili, tunaamini Watanzania wachache ambao watahusika kufanya mazoezi haya, lakini pia wakaweza kufanya hizi program za kuwacheki, kwa mfano kama masuala ya afya zao, wanaweza kutambua afya zao zikoje, lakini pia akigundua labda afya na matatizo yake, anaweza akaenda hata hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu.
Kipindi cha miaka 5 nyuma, kuna tafiti ambazo zimeanza kuonekana zinazozalishwa ndani ya nchi yetu ambazo zinaonekana magonjwa yasiyoambukizwa yanakuja kwa kiwango cha juu sana. Na baada ya kugundua hilo tukasema hapana, ngoja tuangalie ndani ya eneo letu sisi la utoaji huduma la Mikocheni, tukusanye baadhi ya watu wetu wa jamii ambao ya watu ambao wanaishi Mikocheni, tuweze kuwafanyia screening ya bure kwenye magonjwa haya ambayo hayaambukizi, especially ambayo yanahusiana na magonjwa ya moyo na sukari. Na kikubwa ambacho tumekigundua leo ni kwamba tatizo lipo na inaonekana kwamba tatizo hili kwa Watanzania wengi especially wanaoishi maeneo haya huku Mikocheni walikuwa hawalifahamu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.